Wakenya wana matarajio makubwa kuhusu ripoti ya jopo la maridhiano itakayozinduliwa rasmi hapo kesho katika ukumbi wa BOMAS. Rais Kenyatta pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga watakabidhiwa ripoti hiyo na baadaye kuiweka wazi kwa umma.
Kama Kenya tuko na shida kubwa sana, vijana hawana kazi, kuna ukosefu ya kila kitu, na tusidanganye Kenya kwamba hii BBi itamaliza corruption, kwani tuki create kiti ya prime minister na deputy na hiyo ceremonial president wataweza kumaliza corruption kweli? So tunaomba rais wetu na huyo rafiki yake Raila Odinga wawache kuchezea sisi siasa ya karata.
Wajinga waliisha Kenya. Karne ya 21st century hakuna mjinga Kenya hii, hakuna mjinga. Hata wazimu yule iko sokoni yuajua. Na Waswahili walisema kila soko lina wazimu wake.
Ishughulikie Wanjiku na 60%, alafu hiyo percentage nyingine ishughulikie iwe na shughuli zingine hiyo.
Natarajia ilete uwiano kwa nchi yetu ya Kenya, tuwe tunaweza tukafanya kazi tukiwa huru, kwa sababu sisi ni Wakenya. Tutembee kila mahali, isiwe nikiwa Mkikuyu siwezi nikatembea eneo ingine kama Nyanza ama eneo ingine kwa sababu mimi ni Mkikuyu.
Kenya tuko overrepresented. Kwa hivyo mambo ya uongozi ningetaka tu hata kama ingewezekana iweze kupunguza zile cheo, kama ni zile viti ambazo ziko na zionekani zikifanya kazi yoyote ziondolewe, lakini mambo ya kusema ati kuna vitu tunaongeza, hiyo siwezi kukubali, sababu tayari mwananchi wa kawaida anaumia.
Mwananchi saa hizi hana pesa. Yale mambo mwananchi anafanya ndio apate pesa, economy imeharibika.
Wacha tu watu waanze kujipenda na njia ya kusema ati BBI italete nini, italete amani hapa. Ilete amani kama itashughulikia kila mwananchi wa Kenya, lakini sio kabila chache ama watu wachache.